Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na series yetu inaitwa Inuka kwa ajili ya watu wengine. Wiki iliyopita nilifundisha Mungu hakuinui wewe, ila anainua ile jamii yako ambayo inakuzunguka. Na ndio maana mara nyingi watu wanaoinuka huwa hawaeleweki eleweki, kama kina Gideon alikuwa anapepeta ngano, kama kina Musa alikuwa na kigugumizi, kama kina Daudi walikuwa ni wachungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaendelea na series nyingine. Siku zote kabla Mungu hajafanya kitu chochote, huwa kwanza anatuma neno. Ukiona sehemu anafundisha kuhusu deliverance, jua kabisa watu wataenda kufunguliwa. Ukiona sehemu yoyote wanafundisha kwa habari ya uponyaji, jua kabisa watu wataenda kuponywa. Ukiona sehemu yoyote wanafundisha kuhusu watu kuinuliwa, jua kabisa watu wataenda kuinuliwa. Kwa kabla ya kitu chochote kile, Mungu anahakikisha kwamba analituma neno. Zaburi 107 mstari wa 20.
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo Mungu anavifanya anapotaka kukuinua, kitu cha kwanza Mungu ambacho huwa anakifanya, huwa anakutenga kwa ajili ya kazi maalum. Mungu anapotaka kukuinua, kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anakifanya, Mungu huwa anakutenga. Na Mungu kwenye kukutenga anaweza kukutenga kisaikolojia, anaweza kukutenga kiuchumi, anaweza kukutenga kimazingira. Na ikifika process ya Mungu kukutenga, maisha ya watu wengi huwa yanakuwa magumu sana. Mungu anaanza kukutenga na wale watu waliokuwa wakuletea madili. Mungu anaanza kukutenga na wale rafiki zako wa karibu sana. Na kama unashindwa kupasive sauti ya Mungu, kwamba Mungu sasa hivi anataka kunitenga, Mungu atakuletea conflict, atakuletea mikwaruzo kuhakikisha anakutenga. Siku zote kuna mti alafu kuna panga. Ili ule mti uweze kukatwa, panga linahitaji kuwa separated alafu lirudi likate, si ndio? Haiwezekani mti ukawepo hapo na panga likawepo hapo hapo kusipokuwa na separation yoyote. Lazima hilo panga liweze kwenda juu alafu lirudi liweze kukata, si ndio? Sasa hapo kwenda juu manake kunakuwa na separation. Na Mungu ndio aliyelishikilia hilo panga, na panga ni wewe. Kwa kipindi Mungu anakuseparate na watu waliokuwa katika jamii yako, lazima ndani yako utakuwa unaumia, kwa sababu kuna vitu vingi ulikuwa unavitegemea kupata kwenye ile jamii yako, lakini utakuwa uvipati tena. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu akutenge kwenye ile jamii, kwa sababu hata hiyo jamii hawakubali nabii anayetoka kwao. Hawakubali yule nabii anayetoka kwao, haiwezekani. Kwa lazima Mungu akutenge. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kwenye kutengwa ndio kunaleta shida sana kwa watu. Watu wengi Wamefika kwenye hilo eneo, wametenganishwa na jamii walizokuwa nazo. Kama Mungu anakuandaa kwa ndoa nzuri sana, atahakikisha anakutenga. Akiwa kakutenga, hakuna namna kuna mahusiano yoyote atakuja juu yako. Utashangaa tu. Kila ukienda kanisani unaambiwa dada kaka, dada kaka. Hata ujipake poda, hata uvae vimini, hakuna atakayekuwa interested. Kwa nini Mungu amekutenga? Kama ulikuwa unazoea kupata dili nyingi sana, Mungu akikutenga utashangaa tu. Unafanya vitu na haviwezekaniki. Inakaribia kufika kwenye peak pale, lakini haviwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kuna watu wengi sana wamepitia kwenye ile eneo. Unakaa unajaribu kufanya kila unachotaka kukifanya, lakini hakiwezekaniki. Na Mungu anakuangalia tu, anajua kitu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika muda wa kutengwa namba 1. Muda wa kutengwa ni muda ambao Mungu huwa anakuandaa kwa ajili ya shughuli maalum. Na huo muda huwa unatofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Ni muda ambao Mungu anakutaka wewe mwenyewe kutoka katika jamii yako. Kwa mfano Rock Worship pale, Mungu anaweza kaamua kumtaka mtu mmoja tu ndani ya Rock Worship. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kitu ambacho Abraham alifanya, alitii. Akaondoka kwanza kwenye ile geographical location. Akaondoka kwanza kwenye nchi yake. Lakini cha ajabu, akaondoka na Lutu, akaondoka na mke wake. Tofauti na kitu ambacho Mungu alimwambia. Kwa aliondoka kwenye ile geographical location, lakini alikuwa pamoja na Lutu, alikuwa pamoja na mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu kiliifanya mbingu ikae kimya, kwa sababu oda ambayo ipo, Abrahamu ondoka wewe mwenyewe, lakini kaondoka na mkewe, kaondoka na Lutu. Mbingu zikakaa kimya kwa muda. Mbingu zikaona hapana, haiwezekani, lazima tukafanye kitu kingine tena. Kitu walichokifanya, wakaleta misunderstanding kati ya wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Abraham. Na ilivyotokea misunderstanding, wakakubaliana kwamba Lutu, chagua sehemu yoyote unaotaka uende, na mimi nitachagua sehemu yoyote unaotaka niende. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata katika misunderstanding yoyote lazima ujue kusudi la Mungu ni nini. Lazima ujue kusudi la Mungu ni nini. Kusudi la Mungu ni mimi kumwachia aende au kubaki naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Alivyomruhusu Lutu kuondoka, ndipo malaika alipokuja. Akamwambia, as far as you see it will be yours. Lakini kabla, mbingu zilikuwa zimekaa kimya. Kwa hiyo unaweza kuona Ibrahimu alikuwa anajichelewesha kati kidogo kutoka kwenye geographical location kaenda sehemu nyingine, lakini kaambatana na Lutu, kaambatana na mkewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuangalie kwa habari ya Sauli. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu kwa njia hii, watu wa njia hii wamuue kwake, wamfunge na kumleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasavyo kuyatenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakasikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Bwana Yesu asifiwe.
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Sauli ndo alikuwa mastermind kuhakikisha anawatesa wanafunzi wote wa Yesu. Kwa alikuwa anapita sehemu moja paka nyingine kuhakikisha anawatesa. Sasa angalia kitu anachokifanya. Yesu akamtokea. Kuanzia mstari wa 8 anasema, Sauli akainuka katika nchi, macho yake yalipofunguka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Katika separation ambayo Mungu huwa anaifanya, kitu cha kwanza Mungu huwa anafanya huwa anaondoa kiburi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anakifanya huwa anaondoa kiburi. Sauli akainuka katika nchi, macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Sauli alikuwa ni kiongozi, lakini ghafla bin vu, yeye sio kiongozi, ila yeye kawa mfuasi. Kitu ambacho Mungu huwa anakifanya akiwa amekuweka pembeni, akiwa amekuseparate, kitu cha kwanza huwa anakifanya, anahakikisha anaondoa kiburi chako. Kiburi cha kuwa na hela nyingi. Mungu anajua, aha, okay, ina shida. Nitakuseparate tu.
Utafanya dili lakini hakuna dili itakao machua. Sauli alikuwa ndo mastermind, alikuwa ndo kiongozi. Lakini ghafla Yesu alipotokea tu na ule uwepo wake, Sauli ameanguka chini, amefungua macho, Sauli haoni. Akatoka kuwa kiongozi akawa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kingine hapa, anasema mstari wa 9 nisome.
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Mstari mwingine.
Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaenda kumtokea Anania. Na alipomtokea Sauli au Paulo, akamwambia nenda Dameski, utaambiwa utakachotakiwa kukifanya. Paulo alikuwa hajui hicho kitu. Aambiwa atakachotakiwa kukifanya. How? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anania, Mungu akamjia akamwambia utaweka mikono kwa mtumishi wangu Paulo, naye Paulo atafunguka macho. Ni kweli Yesu angeweza kumfungua macho pale pale, lakini akamfanya kiburi chake kishuke. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha tatu, ukiwa separated, Mungu anaamua yeye mwenyewe kukutrain. Mungu anaamua yeye mwenyewe kukutrain. Nisomee Samueli wa pili mlango wa 23 mstari wa 8 mpaka 12.
Samueli wa pili ile sura 23 mstari.
Sore. Samueli wa kwanza mstari wa 22, 1-2.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipokuwa anamkimbia Sauli, mstari wa kwanza anasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu.
Na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili anasema hivi, na kila mtu asiyekuwa na hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pango lilikuwa linaitwa Adulam ambalo Daudi ndilo alilokimbilia. Na swali la kujiuliza, kwa nini Daudi hakukimbilia sehemu yoyote nyingine, akimbilie kwenye lile pango la Adulam? Adulam ilikuwa ni sehemu ya maficho. Ilikuwa ni sehemu ya maficho. Lakini pia Adulam ilikuwa ni sehemu ya training. Na kitu ambacho unaweza kushangaa, baada ya Daudi kukimbilia huko, baadhi ya watu wakamfuata. Lakini angalia watu gani ambao walimfuata. Nisome mstari wa pili.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu 400 wakawa pamoja na Daudi na wakamweka kama jemedari wao. Wamejificha ili Sauli asiwaone. Lakini cha ajabu, kuna watu walikuwa na madeni na wenyewe wamefanyaje? Manake wanaowadai hawezi kuwaona. Kuna watu walikuwa na uchungu. Una uchungu juu ya Mungu. Kwa nini Mungu hafanyi? Kwa nini Mungu hafanyi? Hata hawa watu wote wakaingia, likawa kundi la watu 400. Na Biblia haisemi walikaa kwa muda gani. Chini ya hilo pango walikaa kwa muda gani? Biblia haiongei. Lakini Biblia inasema tu walikaa humo na watu wote 400. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nini ambacho kilitokea baada ya watu wote kukaa humo ndani? Kuna vitu ambavyo vilitokea baada ya Daudi kuwa jemedari wao mkuu. Nisomee Samuel wa pili 23:8-8-12.
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa Makida, huyo alilinunua shoka lake juu ya watu 800 waliokuwa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli, walikuwa wamekwenda zao.
Bwana Yesu. Nasema
Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka, na mkono wake ukambatana na upanga. Naye Bwana akamfanya Wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi. Pamoja palikuwepo konde lililojaa midengu, nao watu wakawakimbia Wafilisti. Ila huyo alisimama katikati ya konde lile akapigania, akaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na majemedari watatu waliokuwa pamoja na Daudi kwa ile pango la Adulamu, na Bwana akawafanya kuwa wakuu. Listen to me. Katika ulimwengu wa roho huwa kuna pango linaitwa Adulamu. Ni sehemu ya training. Ni sehemu ya training. Ukifanikiwa kuingia huko, Mungu anaenda kukutrain. Na kitu ambacho kitatokea, wote waliokuwa kwenye hiyo training, Mungu akawafanya kuwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe separated. Ngoja nikuulize swali. Kwa nini Daudi alivyokuwa anachunga wale kondoo kwenye ule mlima, simba na dubu ndo walikuwa wanakuja kufata mifugo yake? Kwa nini simba na dubu hakuwafata watu wengine? Maana kama wachungaji tunajua kipindi kile walikuwa wanachunga watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini simba na dubu walikuwa wanakuja ili wale mifugo yake? Kwa nini? Kwa nini hakuwafuata watu wengine? Kwa sababu Daudi katika ulimwengu wa roho alikuwa aje kupambana na Goliati. Kwa kila wakati simba na dubu walikuwa wanamfuata, na wakimfuata anawapiga, anawaua. Lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha anapambana na simba na dubu ili aje kupambana na Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna sehemu, kuna training yako. Na huko kwenye hiyo training utapitia magumu sana. Utapitia magumu sana. Kwa sababu Mungu anakuandaa kwa ajili ya utukufu wake. Hata kama mko wengi, Mungu atakuchagua wewe kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye pango la Adulam walihakikisha wanakuwa trained ili baadaye waweze kuwa wakuu. Kuna training ambayo unaipitia sasa. Ni rahisi ukavumilia, ni vizuri ukavumilia, kwa sababu muda si mrefu utakuja kutoka tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wamepitia hiyo separation, wanajua.
Kuna watu hawajafanikiwa kujifungua, kuzaa, lakini Mungu anajua. Mungu anajua kwamba baadaye nani atakuja kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapitia machungu ya kila namna, lakini Mungu anajua. Ni vizuri sana ukawa separated. Ni vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho yako hapo. Kaa ufikirie, mbona unajitahidi kufanya vitu vingi lakini hivyo vitu havina matokeo? Hivyo vitu havina matokeo. Kuna sehemu umewekwa, kuna sehemu Mungu anakuvunja vunja. Kuna namna Mungu anakupa hizo skills. Kuna namna Mungu anakuandaa kuwa kiongozi mzuri. Lazima upambane na huyo simba, lazima upambane na huyo dubu. Kuna namna Mungu anataka kukufanya uwe kuhani kwenye familia, na haiwezekaniki. Lazima akupitishe training ili ukisimama uweze kuikinga familia yako. Biblia inasema waliingia watu 400. Na Biblia imeongea kwa habari ya watu wakuu watatu tu. Na wewe ninajua ni miongoni mwa hao watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo, nataka kumsihi Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wote ambao wako training. Kwa ajili ya watu wote ambao wanafundishwa, wako katika pango la Adulam, wako katika pango la Adulam.
Sasa hivi ndo wanapambana na simba. Sasa hivi ndo wanapambana na dubu. Where are these people? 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 Kuna watu ambao Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kushusha mafuta mabichi ili wazidi kuendelea kwenye hilo pango, wasiondoke kwenye hiyo training, wazidi kukaa kwenye hilo pango kwanza, wazidi kukaa kwenye hilo pango sasa, wazidi kukaa kwenye hilo pango, wazidi kukaa kwenye hilo pango. Yes. Kuna watu wamepewa huo wito wa deliverance. Kuna watu wamepewa huo wito wa deliverance, kuhakikisha familia zao hazipitii hiyo changamoto, kuhakikisha familia zao hazipitii hiyo changamoto. Ninasikia kuna watu 10, kuna watu 10, kuna watu 10 ambao familia zao hazitapitia tena hiyo changamoto, lakini wapo kwenye Adulam, wako kwenye hilo pango, wako kwenye hilo pango, wako kwenye hilo pango. Yes, yes. Ninaruhusu sasa Roho Mtakatifu, wape hayo mafuta mabichi sasa, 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 wape hayo mafuta mabichi sasa. Kuna watu wengine ni viongozi. Kuna watu wengine ni viongozi. Humu humu tulipo, kuna watu wengine ni viongozi. Kuna watu wengine ni viongozi. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Daudi alipokuwa akijenga nyumba ya Mungu, kuna watu ambao walikuwa ndani ya wale 400 walimletea dhahabu ili apate kuijenga ile nyumba ya Mungu. Kuna watu ni matajiri, ni matajiri, ni matajiri, lakini wapo kwenye hilo pango la Abraham. Lakini wapo kwenye hilo pango la Abraham. Lakini wapo kwenye hilo pango la Abraham. Unakaa unajiuliza, nifanye nini sasa? Mbona hakuna ninachokifanya kinaenda? Lakini uko kwenye hilo pango la Abraham. Ukitoka kwenye hilo pango, hey, ukitoka kwenye hilo pango, Mungu ataenda kukutukuza. Mungu ataenda kukutukuza. Mungu ataenda kukutukuza. Mungu ataenda kukutukuza. Uko kwenye treni. Uko kwenye treni. Kuna watu hapa, ukiwa kwenye hilo pango, Mungu atakwambia kitu gani utakachotakiwa kukifanya. Kuna vitu ambavyo Mungu atakwambia vitu gani ambavyo utatakiwa kuvifanya. Kuna vitu utatakiwa kuvifanya na Mungu atakuwa wazi kwako. Atakuwa wazi kwako. Atakuwa wazi kwako. Atakuwa wazi kwako. Anaweza akaja kwa njia ya ndoto, anaweza akaja kwa njia ya maono, lakini atakuwa wazi kwako kama alivyokuwa wazi kwa Paulo. Yes. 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 Kuna watu wana wito ila wako kwenye hilo pango, wako kwenye hiyo treni. Usitoke kwenye hilo pango. Endelea kubaki kwanza. Endelea kubaki kwanza. Endelea kubaki kwanza. Mpaka wakati utakapofika na Mungu aamue kukutoa. Yes. Yes. Ukiwa umefunika macho hivyo hivyo, naomba Asha zimwe makini kabisa. Kuna kitu namsikia Roho Mtakatifu akizungumza ndani yangu. Ukiwa umefunika macho hivyo hivyo, kuna watu ambao wao wanaweza kuiwaza biashara, na wakiwaza biashara ghafla itatokuja kutokea kuna mtu anakuja kuifanya hicho kitu. Unakuwa unawaza biashara fulani, alafu inakuja kutokea kuna mtu anakuja kuifanya kama ulivyokuwa unawaza. Ukiwaza kitu tu, kuna mtu anainuka na kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo nikwambie, uko kwenye hiyo treni, maana yake una prophetic mantle. Una prophetic mantle.
Nitahesabu mpaka tatu. Nitaruhusu mafuta ya kuguse popote ulipo. Naomba tu ushers mwe makini. Nitaruhusu mafuta ya kuguse kokote ulipo. Maana yake una uwezo wa kuona kupitia mawazo. Una uwezo wa kuona kupitia ndoto. Kitu ambacho unakifikiria ghafla mtu mwingine anakuja na kukifanya hivyo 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 hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kitu ambacho unaenda kukifanya muda si mrefu. Kuanzia sasa ninapohesabu mpaka tatu, ukawaguse watoto wako. Ukawaguse watoto wako. Moja, mbili, tatu. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Yes, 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 yes. Kuna hiyo mato inashuka juu yako. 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 Yes, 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 yes. Yes, receive it, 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 receive it. Yes, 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 yes. Kuna hiyo manto inashuka juu yako. Kuna hiyo manto inashuka juu yako. Hayo mafuta mabichi, hayo mafuta mabichi, hayo mafuta mabichi yanashuka juu yako, yanashuka juu yako, yanashuka juu yako, yanashuka juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninawaleta watoto wako kwenye madhabahu yako. Waendelee kukaa kwenye hiyo training. Waendelee kukaa kwenye hilo pango. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa wiki ijayo tutakuwa tuna fungu la 10, si ndio? Nimeongea kuhusiana na kuwa separated, kutengwa. Lakini wiki ijayo nitazungumza mafuta kuwa juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunahitimisha sehemu ya kwanza. Na mafuta kuwa juu ya mtu, manake mafuta ya Roho Mtakatifu kuwa juu ya mtu ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka if possible Muombe Mungu. Kama inawezekana funga. Kwa sababu wiki ijayo tutakuwa kwenye nusu fainali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa fungu la 10, tutakuwa tunasoma na maombi. Funika macho yako tu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kitu ambacho unaendelea kukifanya na uko tayari kukifanya. Asante kwa ajili ya leo. Ninajua kuna watu umewatenga kwa kusudi lako maalum. Na hiyo wiki ijayo kuna mafuta yataenda kuwa juu ya mtu mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.